Ya masuala ya dhuluma za kijinsia na vilevile kuweza kupata huduma za matibabu ya uzazi. Hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tunaungana naye muuguzi Jacqueline Nyamusi uweze kutuelezea zile takwimu za dhuluma, visa vya dhuluma za kijinsia ambavyo vimeweza kuripotiwa na pengine imekuwa rahisi kwa hawa waliodhulumiwa kuweza kupata huduma za afya.
Jina ni Jacqueline Nyamusi Ondieki. I'm the County Health Promotion Officer and also I coordinate GBV activities in the county, that is gender-based violence coordinator in the county. County yetu ya Nyamira tunashuhudia visa vingi vya dhuluma ya kijinsia, na hiyo ni aina tofauti tofauti. Tuko na ile physical violence, tuko na psychological violence, tunaona visa vya economic violence na sana sana sexual violence. Tukiangalia mwaka huu 2022 mpaka mwezi wa Oktoba, tunaona ya kwamba tumepata 1031 wenye wamedhulumiwa kimapenzi, na kati yao 483 peke yake ndio wameweza kuripoti within 72 hours, na kati yao 9 wenye walidhulumiwa walipata virusi vya HIV, 8 nao waka seroconvert. Seroconvert ni kumaanisha ya kwamba walipata virusi, na 9 wakashika mimba ya mapema. Ukinajisiwa hata mtoto akipakwa, tafadhali mwelekeza hospitali, mchukue hospitali mapema within 72 hours apate madawa. Kuna ARVs yenye wanapewa tunaita PEP. Hizo PEP zinazuia mtoto asije akapata virusi vya HIV kama huenda ikawa yule perpetrator alikuwa ako na virusi. Tena sio hiyo peke yake, within 120 hours anaweza pewa madawa ya kuzuia mimba ya mapema. Mtoto akikuja hospitali ama mtu mzima wakati amenajisiwa, alipishwi kitu chochote, kwa sababu ni kama ni policy imepitizwa ya kwamba mtu mwenye amepitia dhuluma ya kijinsia asije akaripishwa kitu chochote. Kwa hivyo katika kaunti ya Nyamira tunapeana huduma ya free of charge, lakini kama madawa hasa tuseme ile ya emergency contraceptive haiko, unaweza ambiwa enda tafadhali ununue. Kama unaambiwa uende ununue, usiche ukakataa kununua, tafadhali nunua, usije ukapata mimba yenye au kuwa unahitaji.
Naam, huyo muuguzi Jacqueline Nyamusi akiweza kuelezea kwamba kuna visa vingi vya dhuluma za kijinsia na wale ambao wanakuja kuweza kupata zile huduma za kiafya wanakuwa ni wachache. Ameweza kutoa wito kwamba wale walezi pamoja na watoto ama wale ambao wanaweza kuhusika katika visa vya dhuluma za kijinsia kuweza kufika hospitalini mapema ili kuweza kupata usaidizi. Basi kutoka kaunti hii ya Nyamira, ni hayo tu kwa sasa. Langu jina ni Duncan Bundi.
Kwa wasichana wadogo vile wakipatiwa hiyo huduma ya uzazi, hiyo inachangia kubwa sana sababu wamezuia tu au wasichana kupata mimba, lakini hawajazuia wao kupata magonjwa kama HIV na pia ile kujitekea care hawajafundishwa. Kwa hivyo inahitajika sana hata tukiwapatia hiyo huduma ya afya ya uzazi, pia tuweke mikakati ya kuwafundisha vile kujishughulikia na kujitekea care kama mama ama msichana mdogo, ndio pia wasipatikane sana na hiyo mambo ya HIV.
Wanawake na pia wanaume waweze kuelimishwa kuhusu haki za wanawake na haki za watoto, wafunzwe ili waweze kujua haki zao na wapate kujua jinsi wanavyopata haki zao wakati wamedhulumiwa. Na zaidi ya yote pia tuwafikie wanaume kwa wingi, ili wakati unafunza mwanamke na umempatia haki zake apate ile nafasi ya kuenda kwa nyumba na kuenda pale wanawake wako, hasa hapa Samburu ambapo wanaume ndio wana, hii ni patriarchal society, wanaume ndio wanasema kila kitu.
Tunaumia kwa sababu hakuna kitu kama mila ya Wasamburu, mama hakuna kitu ako nayo, hakuna kitu unaweza hata kusema hii ni yako. Kama ni mtoto huwezi kataza hata mtoto aweze kufanyiwa dhuluma, sababu msichana anafungiwa changa na hiyo ni dhuluma kwa sababu mtoto ameolewa mara ya pili. Haya, iko tena watoto wanatolewa shule, mtoto anaingia hapo class 1 mpaka class 5 anatolewa na usu, anaenda kufanywa mwanamke na anakuwa na miaka 8. Wengine wananyang'anywa plot.
Na tena hata kama kuna shida, hata kama kuna njaa, sisi wanawake tunapaswa kuangalia watoto. Kuna watoto hata wasichana wadogo wameachiliwa hii mtown, alafu wanakunywa mpaka gamu. So huyu mtoto akidhulumiwa, arepiwe, wewe kama mzazi utakimbia wapi? Wewe mzazi kama mzazi utajua ni nani?